Na mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Kishada Online TV, leo niko na mheshimiwa hapa. Habari kwa?
Sana sana. Hali yako sana.
Safi, unajionaje hali shehe?
Nashukuru Mungu Mungu
Uko vizuri? Uko moja kwa moja Kishada Online TV.
asante sana.
Waangalie tu watazamaji.
Sana, asante sana kabisa.
Wewe unaitwa, jina lako ni
Mimi naitwa, jina langu Maalim Baraka Ali Rehani Kimenya Kinguti.
Maalim. Okay.
Napatikana hapa Katavi Mpanda.
Sawa sawa. Na unajishughulisha sana na tiba.
Ndio.
Watu wengi sana wanaona wamepona kupitia wewe.
Ndio.
Unatumia nini kutibu?
Mimi kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, natumia sana sana dua.
Dua.
Namwomba Mwenyezi Mungu, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndiye anayeponyesha. Naomba dua, baada ya kuomba dua nachukua sasa asali, maziwa na mayai na viungo 7 vya chai nachanganya kwa pamoja, basi tunaomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndani ya nyuki, kwenye nyuki miti mingi amepita nyuki, na maziwa majani ni mengi sana, maziwa ng'ombe amekula. Kwa hiyo mle kwa vyovyote tukiomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, basi tukiangalia na inatibu magonjwa mbalimbali kupitia majani na mayai. Mayai ni madini, majani ni dawa vile vile ambazo zilipitia kupitia ng'ombe na nyuki ni amepitia katika miti. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanapona kabisa wenye magonjwa mbalimbali, mapresha, madonda tumbo, kisukari. Tunaomba Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anabadilisha hali yao.
Kwa hiyo wewe ni kwa uwezo ambao Mungu amekupa, sio wewe, kwa uwezo ambao amekupa Mungu unatibu magonjwa mangapi?
Naam, sio kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pekee yake.
Unaweza kutibu magonjwa mangapi au yote kabisa?
Kwa kweli naweza nikasema magonjwa yote inshallah. Magonjwa yote, natibu magonjwa yote.
Kwamba hakuna gonjwa ambalo halitibiki kwa hala.
Kwa kweli hakuna linalomshinda Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu ni kuwa na subira. Kuwa na imani na subira.
Na umeanza kutibu muda gani na ni nini ambacho kilikufanya uingie kwenye hiyo?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimeona hichi kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenipa nisikifichi. Naogopa siku hiyo ya mwisho tusije tukaulizwa na Mwenyezi Mungu, wewe mbona nilikupa kipaji kusaidia watu? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, leo takriban ni mwaka wa pili naanza hii kazi. Na naona miaka miwili, na naona nashukuru Mungu, naona watu wanapona, watu mbalimbali, na wengine wanakuja kwenye dua mbalimbali nyumbani hapo nawafanyia dua.
Okay, na miaka na ili kwaje hadi ukaanza hii swala la kutibu? Ni nini ambacho kilikupelekea ukaanza?
Kwa kweli nimeona kwamba ndugu zangu wengi wanapata mateso, wanateseka sana, nikaona hapana, siwezi kukaa kimya, hapana.
Sahihi.
Lazima nitoe na mimi msaada wangu kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, na mimi nifanye kadri ya uwezo wa Mungu atakavyonijalia, na mimi nisaidie ndugu zangu, na mimi nibaki na kumbukumbu, nikumbuke ndugu zangu kwamba na mimi nilichangia mchango na Mwenyezi Mungu vile vile.
Na wewe unatibu kwa gharama gani? Labda kwa mfano nimekuja mimi naumwa pressure.
Kama ni pressure, nashukuru Mungu, wewe utanipa tu pesa kidogo ya kununua vifaa. Gharama yake kama shilingi 50,000, kama ni pressure 50,000 hiyo. Baada ukishapona tunakuja utanipa zawadi yoyote, tutanipa zawadi yoyote.
Ni zawadi tu.
Lakini 50,000 kununua tu vifaa kama asali au maziwa na mayai, nikishatengeneza yale pale unakunywa dozi, alafu utasikia mapigo ya moyo yanaenda vipi, au unakwenda kuangalia kwenye vipimo.
Na una nani unapochanganya hivyo vitu ndio tayari ni dawa au kuna kitu kingine unatia?
Hapa ni dua sasa, dua ni dua kweli.
Baada ya hapo ni dua. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kuchukua asali na nini nisipone sababu mle ndani yake hamna dua.
Mimi naomba Mwenyezi Mungu, tena naziomba usiku sasa. Dua zetu naziomba usiku wa manane, usiku wa saa 10, saa 8 au saa 9 usiku.
Okay. Na shehe, kwa siku una swali mara ngapi?
Na muda. Sisi tumeambiwa vipindi vitano, lakini ile ya usiku ni lazima ukae na Mwenyezi Mungu na muomba Mwenyezi Mungu sababu kusali sala za usiku ili aiupe dunia nzima, aishushe, atuletee amani, tupate amani katika dunia yetu, atuondolee misukosuko mbalimbali, magonjwa, na wote wale wagonjwa ambao tumewapa dawa Mungu awaponyeshe inshallah.
Kwa hiyo umezidisha sala ya sita.
Hiki kisimamo cha usiku inajulikana, hata mashehe wanajua, inaitwa qiyamu laili, inaitwa qiyamu laili, sala za usiku.
Ya. Ni sala ya usiku ipo ambayo haihesabiki kwenye zile tano za mchana.
Kwa sababu mchana 5 ni za mchana zile, lakini ya usiku hiyo mashehe wanajua, wale masharifu wakubwa wakubwa lazima
Kuna kipindi naonaga unakuta mtu ana wenye itikadi kama hizi za kwetu, kama unakuta mtu anakuwa anatembea huko ana ile na yenyewe ni kuswali.
fanya tasbihati. Zile ni sala za kiroho, tasbihi unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar, zile ni sala za kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Yenyewe haihesabiki kwenye tano hiyo.
Naam. Hiyo huwa ni baada ya sala ndio unafanya zikiri, hiyo zinaitwa zikiri.
Kwa hiyo tuseme unaswali karibia muda mwingi sana unatumia kuswali.
Yaani masaa 24 wewe unafanya zikri, ndio Mwenyezi Mungu anataka.
Na shehe, una wake wangapi?
Mimi na mke mmoja inshallah, ndio kadri Allah amenikadiria, na ninasubiri akinipa wa pili Tapokea, lakini awe napenda sana mcha Mungu mwenye sala tano, mwenye kupenda dini sana.
Kwa hiyo una mke mmoja mpaka saizi, na lakini akitokea Mungu akikupa wa pili,
Mpaka akinipa wa pili inshallah niko tayari kumchukua.
na utajuaje kama Mungu amekupa shehe?
Alama atanionyesha tu.
Kwamba
Mwenyezi Mungu ana alama zake anakuonyesha kwamba huyu anafaa, huyu au hafai. Unakaa siku 40 unasali suna tu istikhara. Kuna sala ya usiku ya kumuomba Mwenyezi Mungu akuoneshe. Mwenyezi Mungu anakuonesha huyu ni mwanamke kweli, hata kwenye njozi atakuonesha.
Tumekuona na kifimbo hapo. Hicho kifimbo shehe kina maana yake au ni
Hii ni suna Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kutembea na fimbo ni suna, sio mtume peke yake, Muhammad, Musa, wakina Musa, Nuhu.
kupigia nyoka?
Hii ni suna tu, sio kupigania hii. Ni suna tu, kumbukumbu.
Sio ya kupigia hapa nyoka, ukimwona nyoka haina maana tofauti.
Hata nyoka siwezi kumwona. Nyoka ni amu ya nini? Ana haki ya kuishi duniani. Inshallah. Kama anakuwa mazingira mabaya ndani ya nyumba hapo sawa, lakini kama anajipitia, tupishane viumbe vya Mungu inshallah.
Kwa hiyo wapenzi watazamaji wote, kwamba hakuna gonjwa ambalo alitibiki kwa Mungu.
Yote anatibika
Hakuna gonjwa ambalo alitibiki. Magonjwa yote yanatibika kwa uwezo wa Hara.
kwa uwezo wa Allah.
Sasa na mtu akitaka kukupata shehe, anakupata kutumia nini?
Ndiyo mimi bwana ni simu tu, bado sijaingia kwa hiyo matubu bado. Mimi ni simu tu kawaida, Voda na Airtel.
Unaweza ukazitaja zikawa public number hizo.
Naam. Katika Voda ni 0769558748. Hiyo ni Voda. Airtel ni 0782190029. Hiyo ni Airtel.
Naomba nikuulize swali moja la mwisho dogo sana. Ni kwa nini ajali nyingi zinajitokeza sana mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka? Imekuwa kama vile desturi ya ajali kujitokeza. Ni unaweza kusema ni kwa
Ajali kutokea kuna sababu tuseme kuu mbili. Kuna sababu moja ni kadari ya Mwenyezi Mungu, ameshapanga watu kufa kwake na saa yake na muda wake, amekufa huyo mtu na ajali yake. Ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu anasema hafi mtu haupatikani msiba mpaka iwe ni siku, saa na dakika na ajali yake itakuwa imepangwa, au kama ni kwenye ajali ya gari, ajali ya pikipiki, hiyo ni kadari yake. Na kuna ajali nyingine ya pili ni kama wale wanaotumia vilevi, pombe, bangi, sigara. Hayo sasa ni mambo ya shetani sasa. Na Mungu ameshatukataza msitumie hivi vitu.
Kumbe mtu anaweza akafa kabla ya muda wake.
Yaani hapo sasa ni kwamba kwa kweli umetaka mwenyewe sasa kwenda kuingia katika vilevi, Mungu ameshatukataza
Kwa hiyo ajali nyingi zinawezekana zinatokana na vilevi, mwisho wa mwaka sababu watu wanafuraha ile na mwanzoni wanafuraha.
mavilevi. Wanafurahi sana, wanakunywa kupitiliza bangi nini, basi wanakuwa mpaka akili zina.
Kwa hiyo kumbe kwa mtazamo huu mimi naona ina reason kwamba kumbe yawezekana ikawa mwanzoni mwa mwaka kutokana na furaha ikizidi kiasi watu wanakunywa sana, na mwishoni mwa mwaka mtu kujiandaa kupokea mwaka, kumbe ndio inakuwa ni sababu sana, si ndio?
Ni kweli kabisa, ni kweli. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu, tu muombe atubadilishe, atutoe katika mambo ya vilevi, pombe, tukae vizuri. Mimi sidhani kama kuna dini yoyote inaamrisha watu walewe sana, wanywe pombe sana, wavute bangi, hamna. Hakuna dini yoyote.
Basi mimi nikushukuru sana Sheikh kwa muda wako Sheikh Baraka.
Asante sana sana sana, Mungu akubariki sana.
Unasema unaitwa Sheikh?
Naitwa Baraka Ali Rehani Kimenya Kinguti. Patikana hapa hapa.
Siwezi kurudia. Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa Kishada Online TV, mimi kiukweli siwezi kulirudia hili jina, lakini niseme tu kwamba ili kupata taarifa na habari kama hizi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kishada Online TV. Nilikuwa na Sheikh Baraka na muda wote mlikuwa mnamtazama. Kama una matatizo yoyote yale ambayo unahisi yanakusumbua wewe, kutana na Sheikh Baraka, utakuwa umekutana na kauli ya Mungu moja kwa moja na utakuwa umepona.
Karibuni sana.
Mpaka wakati mwingine tuseme bye.
Tunakufungulia mlango. Kishada Online TV. Tuzungumze.